Keeping it TV47 as I get you informed on the latest at this hour. My name is Sheila Chelangat, and of course, we begin now. National government administrative officers in Murang'a County have urged residents to shun politics of chaos, hatred and division, emphasizing that it is everyone's responsibility to maintain peace. Speaking during an economic empowerment forum held in Makomboki, Kigumo constituency, the officers raised concerns over claims that some politicians have been hiring youth to cause chaos during public gatherings. They stressed that every individual's political choice should be respected, urging residents to reject violence, uphold peace, and strictly adhere to the rule of law.
Unajua uchaguzi sasa ni next year. Watu watakuja wengi, wanasiasa, viongozi. Msipiganishe na wanasiasa. Nyinyi wasikize, msikubali kupigana kwa sababu ya wanasiasa. Nyinyi ni majirani. Na uchaguzi, baada ya uchaguzi mtakaa pia majirani. Sawa sawa hivyo. Lakini sasa mkipigana, sasa mimi ni wa huyu, mimi nataka huyu MCA, mnaanza kupigana. Ha? Wao wakiingia nyinyi mnabaki mkiwa neighbors. So mimi namuomba hii wakati ikikaribia, sababu najua tutaanza kuona watu wengi, mnawasikiza kwa amani.
Hatutakuwa tunafukuza wageni. Kila mtu amekaribishwa hapa Murang'a. Ukitaka kukuja hapa kusema one term, kuja useme one term yako, ukimaliza uende nyumba. Ukitaka kusema two term, kuja useme two term yako, ukimaliza uende nyumba. Lakini wale watu wanafanya biashara ya matatu, ukiwahi kombolewa Nissan yako ama matatu yako kuja hapa Murang'a mazishi, unauliza vizuri, wala watu wanabebwa wanakuja hapa Murang'a kufanya nini? Wacha tuheshimu mazishi.